Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Edmo Mwenyewato au Edmo Jamari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa, mke wangu yuko pale, nina watoto watatu, nampenda Kristo na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na yule aliyejitambulisha pale ndiye mama yangu wa imani, niko naye. Yeye ndiye aliyenifanya mimi kuwa kama hivi nilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana na mheshimu sana. Simheshimu kama mama mkwe, na mheshimu kama mama wa imani. Sijui watu wengine watatafakari hapo. Hivyo ndivyo ninavyomheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe mfupi sana umeusikia siku nyingi. Sio mpya. Tunakumbushana kwa dakika chache. Kama alivyosema dakika 52. Mmezikumbuka hizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaweza kusoma kwenye kitabu cha Wafilipi 1:27. Msomaji yuko wapi? Nataka wasomaji ambao wako sharp, maana naongea haraka haraka sasa. Sijui kama mmenielewa. Tunakushukuru, tunakusante kimbilio kwa neema, tunasema asante na shukrani mara tena kwa sababu ya neno lako. Ni mambo mengi ambayo umeandaa katika siku ya leo kwa ajili ya kusema na wana wako. Basi zungumza na kanisa kama upendavyo kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Soma hapo.
Wafilipi moja ngapi?
1:27.
1:27 inasema hivi: lakini mwenendo wenu
Biblia inasema, lakini mwenendo wenu
na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
na uwe kama inavyoipasa. Soma vizuri. Labda sielewi.
Narudia. Lakini mwenendo wenu
Lakini mwenendo wenu
na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo.
na uwe kama inavyoipasa. Pigia mstari kama Biblia ni ya kwako hiyo, inavyoipasa injili ya Kristo. Pigia mstari kama ni Biblia yako tu.
Mimi nipigie mstari.
Endelea.
Okay. Ninaendelea. Ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo,
Ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuwapo,
niyasikie mambo yenu,
niyasikie mambo yenu,
kama mnasimama imara katika roho moja,
kama mnasimama katika roho moja.
kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama inavyoipasa injili ya Kristo, mwenendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kuisimamia imara au kuishindania injili. Umenielewa? Umesikiaje? Kusimama imara kuishindania injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni nini?
Ni habari njema iletayo wokovu.
Habari njema iletao. Mwandishi wa kitabu Paulo. Mji wa Filipi ni mojawapo wa miji, mji wa Makedonia au Macedonia, watu wengine wanasema hivyo, ya mashariki. Ilikuwa maili 10 kutoka bahari ya Aegea. Mji wa Filipi ulipewa jina kutokana na mfalme aliyekuwa anaitwa Filipo, aliyekuwa baba yake ya Alexander Mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia huo mji ulikuwa ni kituo kikuu cha jeshi cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kwenye Matendo ya Mitume 16 ile 12, 13 utaona hayo mambo ambayo nimeyazungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaandikia watu hao wa Filipi. Kwenye nyaraka zake zote ni huu waraka mmoja tu ambao Paulo hakuweza kuongea, alikuwa anatoa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kuu katika kitabu cha Filipi ni furahini au furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara furahini katika Kristo. Nasema tena furahini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaandika huu waraka, lakini kwenye hii verse anawaambia waweze kusimama Imara, maanake kunahitajika juhudi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimama imara kuishindania injili kama inavyoipasa, yani kama inavyoipasa sawa sawa na injili inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii hao watu walikumbwa na imani potofu. Sasa leo hii ukiangalia leo kuna imani potofu nyingi sana ambayo ukiangalia linataja neno la Kristo, lakini ukikaa chini, mtu ambaye amefunuliwa rohoni ni Mkristo ambaye ameokoka, utaona wengi kabisa ningelikuwa hata Mungu kama nilishawaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunalazimika tusimame imara kuishindania injili. Lakini jambo la kwanza, lazima mwenendo wetu, mwenendo kwanza. Kusema nimeokoka ni vizuri, lakini mwenendo wako ndio kwanza, inakuwa ni jambo la kwanza la kukutambulisha wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mangapi unawasemea ndugu zako huko nyumbani na ni washirika hapa hapa kanisani? Ni mangapi ambayo ukikaa peke yako na mtu mwingine tofauti mnamsema huyo mtu vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njama ngapi ambazo umezipanga kwa ajili ya mtu mwingine? Sasa sijui kama mnaielewa injili ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Habari njema iletao. Sasa hiyo habari hiyo lazima tusimame imara kuitetea. Upotovu ni mwingi sana. Dini zimekuwa nyingi zinazungumza habari za Kristo, lakini alitahadharisha hiyo kwamba watakuja wengi watasema kwa jina la Kristo, lakini sio wangu. Leo unasikia oh, sijui njoo upigwe teke la upako. Teke la upako. Siku moja nimefuatilia kama ka clip, nakwambia anapigwa fimbo ya upako. Ala, fimbo ya upako? Fimbo gani hiyo ya upako? Tunasoma maandiko kwa kuielewa au ni kama tumechanganyikiwa vile? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Leo injili imepelekwa tofauti na injili gisi ilivyoitwa, tofauti na injili gisi ilivyotolewa. Nataka nikuoneshe mambo matatu au manne ya kuzingatia ili tuweze kusimama imara kuitetea injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima turudi kwa wale watu wa awali. Mitume walifanya nini? Walihubiri nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ndio walikuwa wa kwanza mashahidi wa kusimama kuitetea injili. Walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza walikuwa na upendo. Je, nikiuliza hivi hakuna watu ambao wamehitilafiana huko? Na unakutana mnaingia, lakini ukitaka kumwangalia mwenzako unasema ule ungelungachwa. Nishichwa no sababu kana uache. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kuna watu wengine wamekuja kwa malengo tu, na akishatimiza lengo lake hautamuona. Je, kweli umeokoka? Umeokoka? Wewe na mwenzako amuongee? Umekuwa ni wa kwanza kutetana. Ukipewa nafasi tu kidogo ya kuchomoka hapa, mchungaji ameisha. Mchungaji kweli kabisa. Na unakutana ni mshirika, ni mtu anajiita Mkristo. Tuko bize kujadili mambo ambayo ukiangalia hayana faida. Kama wewe ulikuwa mchungaji, kwa nini usingelikuja hapa? Na wewe ukalisimamia hii kanisa? Kama wewe ndio ungefaa kuwa akina mama, kwa nini usisemi? Mchungaji, mna tabia ya kufanya kugeuza geuza watu kwa miula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuna miula. Unafanya paa, ikifika wakati wako wa kuachia unaachia. Si kama unataka si uende na wewe ugombee. Tukuone kisu utakavyosimamia. Lakini uko bize kumsema mshirika mwenzako. Uko bize kumteta mshirika mwenzako. Uko bize kumtukana mshirika mwenzako, na huyo ndiye mshirika wako. Uko bize kumsema. Kuna watu wengine wanasema lakini ono kile shida joba ya kweli. Tumuuye masukanisi iwi chimelechi. Lakini tatwa amini longi. Bala ba mitume ibalo wa inosi. Taukiwa wingi tushimu chimbili chana. Injili ni ile ile.
Mwambie mwenzako ni injili ni ile ile. Mambo matatu ya kuzingatia. Kwanza, lazima tuseme injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema lazima tuseme injili ya kweli, ni lazima tuone kwamba Kristo amekufa, amefufuka, amepaa. Lazima tuwaambie watu hiyo injili ya kweli. Ili tuweze kusimama imara kuishindania injili, lazima tuseme habari za kufa na kufufuka kwa Kristo. Mitume hawakusema jambo lingine lolote. Hawakuongea ongea ya kupayuka payuka, kuruka na bomoa na chomoa. Unachomoa nini? Wao walihubiri kwamba Kristo alikufa na alifufuka na yu hai. Hawakuhubiri Kristo ambaye ni mfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuishindania injili, lazima tuseme injili ya kweli iliyohubiriwa na mitume. Hawakuongea mambo mengine. Ni sawa, baraka zipo, lakini kwanza kimsingi lazima usimame kusema injili ya kweli. Lazima utetee kwamba Kristo alikufa na akafufuka. Lakini kuna watu wengine wakikutana na Waislamu wakipigwa maswali, nasema kwa kweli bwana. Mimi niwaambie story moja, nilikuwa niko na kaka yangu mimi kwa upande wa mama, ni mtoto wa mama mkubwa. Kwa upande wao ni Waislamu. Sasa wakati tu naokoka, siku moja alikuja akaniuliza maswali, lakini mpaka unaanza kujiuliza eh? Lakini kama mtu ambaye umesimama kwenye dini, hapo hapo utamjibu. Hivi kama andiko moja limesema kwamba Yesu hakuja kuleta amani duniani bali upanga. Sasa akikuuliza, je, huyo Yesu wenu maana kuleta upanga, alikuja kuokoa au kuua? Wewe unajibuje wewe? Si andiko liko? Aliko? Siliko? Lakini sasa kama hujui hilo la kuokoa, kama hujui unaweza kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie misingi ya wale watu wa kwanza walifanya nini? Walihubiri nini? Walisimama imara mpaka injili imetufikia leo. Ni watu walijitoa rehani, walijitoa kwa ajili ya maisha yako yawe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa zamani tulikuwa sisi sote tumekufa. Sisi wote ni wafu. Na nje ya Kristo hakuna kitu chochote. Wewe usijidanganye eti kwamba ukitoka nje ya Kristo una msaada wote, hauna. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi tulikuwa na laana ya Adamu aliyoifanya, na aliyekuja kukomboa ile laana, Musa alitembea akatembea na kivuli, wanatoa sadaka, wanatoa kafara, vitu vyote. Lakini Kristo alivyokuja akaja kutoa sadaka iliyokuwa ni moja na bora kuliko zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna mtu bado anakuambia uende utoe kafara ili uhesabiwe haki au utembee sijui kama unataka kubomoa hakuna. Nje ya Kristo hakuna. Ukifuatilia safari ya wana wa Israeli, nje ya Kristo walikuwa hawezekani. Walitembea chini ya mwamba, na huyo mwamba ilikuwa ni Kristo. Wakorintho 10 inasema hivyo. Nje ya Kristo hakuna mtu asikudanganyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusimame tuseme ukweli wa kufa na kufufuka kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 1:16. Msomaji amen.
Nasaidia hapa.
Warumi 1:16.
Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana sionei haya Injili,
Inasema, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna uwezo mwingine tuliopewa isipokuwa kuamini Kristo. Lazima tumtangaze, tumseme huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kusimama imara kuishindania wokovu, lazima tuseme habari za huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya kweli. Jambo la pili, lazima tuliinue jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tuliinue jina la Kristo. Sio wewe Mkristo tena unaanza kumtukana Kristo. Watu wako hapa, lakini ukiangalia unajiuliza huyu jamaa ameokoka kweli au amekuja tu kutupiga changala macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jina lingine tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuseme hilo jina. Lazima. Ili kuweza kusimama kuitetea Injili, lazima tuseme, tuliinue jina la Kristo. Mtu mwingine asikubabaishi. Huyo Kristo ndio mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Matendo ya Mitume 4:12. Nataka maliza hii. Bado mnaniangalia angalia, nataka maliza. Kama unoti uta 4:12 Biblia inasema nini? Lazima tuliinue jina la Kristo. Soma.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Biblia inasema
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Hapana jina lingine waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuliinue jina la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako usikubali Kristo anatukana na wewe ukaenda Inaweza usiache kubembeleza. Lazima umwambie hakuna jina lingine tulilopewa sisi litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Acha kumwonea mtu, acha kumwonea mtu aibu kumwambia Kristo ni mkuu kuliko hivyo vingine unavyoviamini. Hakuna. Ni hilo jina moja tu. Kwa nini shetani analiogopa hilo jina likisema? Wewe haujawahi kujiuliza hivyo? Kwa nini hujasema hata kwa jina la Edmo pepo akatoka? Sasa ukisema kwa jina la Yesu, si ni jina? Subiria alafu upate matatizo alafu tuone utasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuliinue jina la Kristo. Ni jina linalotisha. Linaposemwa kuzimu inatetemeka. Haleluya! Hivi hapa hawezi akasogea hapa. Lakini anakusubiria pale mlangoni. Sulinitwanga hapa, subiria pale mlangoni. Alafu anakusubiria nyumbani. Alafu anasubiria huko wewe peke yako. Je, utaweza kumuinua Kristo? Utaweza kumsema Kristo? Utaweza kumhubiri yeye Kristo? Makazini tunapokwenda tupo bize kusengenya, tupo bize kusema wengine, tupo bize kutetana, lakini shida kuwahubiria kwa dakika tatu tu kwamba hatuna jina lingine ambalo linatupaswa kuokoa. Hiyo tu. Kama unashindwa kuhubiri, si unasema hata kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa nyuma mitume walipata shida sana. Walikuwa wanahubiri habari za Kristo kwa wale watu ambao walimuua Kristo. Ukiangalia kutoka wakati Yesu alikufa mpaka Pentecost ni siku 50 tu. Sasa siku 50 yule mtu amekufa, wamemuua na wao wameshuhudia kwamba wamemuua kwa sababu alijiita yeye ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe ukajazwa na Roho Mtakatifu alafu ukawahubiri wale watu. Hivi unajua ilikuwa ni jambo ambalo ukiliangalia aliingia akilini. Ameua baba yako. Alafu kile ambacho babako alikuwa anakisema wewe unamwambia. Unakichukuliaje? Alafu ni mtu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo sisi hatuna hao watu. Nani ameshikwa kwa sababu anasema jina la Kristo? Nani ameuawa kwa ajili ya jina la Kristo? Kwa nini tushindwe kusema? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako utaenda kusema huko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, lazima tumuinue, tuinue hilo jina la Kristo. Na jambo la tatu, kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Mitume kabla ya wao kutoka, Yesu aliwaambia Hamwezi mkaenda kwa nguvu zenu. Wakati Yesu anapaa siku ile, ile Matendo ya Mitume ile moja, ukianza pale ukisoma habari za Yesu, wakati anapaa anaenda, wao walimkazia macho wako na mwangalia, ndo ule ameenda, amepaa, amepaa. Lakini wanaangalia mtu je anaenda. Lakini pale pale malaika wakawatokea, anawaambia hivi hivi mnavyomuona gisi anaenda, na ndivyo mtakavyomshuhudia gisi anavyoteremka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipotoka pale, yale mambo yote ambayo Yesu alikuwa akiwafundisha yakawa dhahiri mbele zao. Wakatamani waende, walitoka na furaha. Lakini wakati Kristo anakufa, aliposema kitambo kidogo mtaniona na kitambo kidogo hamtoniona, walikuwa wanahuzunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walilia. Lakini wakati walipotoka pale kwenye mlima wa Mizeituni, ile Matendo ya Mitume ile moja, ukisoma hiyo historia pale, walitoka na furaha. Walivyotoka na furaha, wao hawakuzani. Ukimfufua Petro leo, umwambie kwamba Kristo aliahidi atakuja miaka 2000 ambayo tunaishi, asingelikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa na tumaini. Yale mambo yote waliofundishwa walikuwa hai. Sasa wewe Mkristo mwenzangu unafikiria kwamba utachukua miaka mingi kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna tumaini ndani ya Kristo na kuona kwamba lazima ufanye kwa nguvu na juhudi kumtangaza Kristo, usitegemei kwamba labda nitamfanyia Kristo, nitamhubiri Kristo nilikuwa na miaka 80. Leo hivi na kadiria tu. Ukiangalia wazi wanaokufa wengi ni vijana. Na ukiangalia ni miaka 28, 30. Sijui wewe una miaka mingapi ya kuishi. Kwa mujibu wa Biblia ni miaka 80. Zamani waliishi miaka 900. Ukisoma kule juu kule Musa, sijui Ibrahimu, ukisoma watoto wake walikuwa miaka 900, wengine 400. Sasa wewe tumekadiriwa kufika kwa Daudi imekuwa miaka 80, amekuwa mzee kabisa, ameshiba miaka. Mwenzangu ameishi miaka 900, mie miaka 80 ndio nimeshiba miaka. Hilo linaingia akilini. Linaingia akilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni huu wa kumtangaza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ni huu wa kupambania maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na tumaini. Lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Walivyoenda kwenye kile chumba cha juu, wakachagua huyo Matia, wakaenea 12. Baada ya siku 10, maana ilikuwa siku 40 aliwatokea watu siku 40. Ilipofika siku 50, yani ilikuwa siku ya 10 kabla ya, yani Kristo yeye kupaa ilikuwa siku 10 tu. Roho Mtakatifu aliposhuka. Wakati aliposhuka walivikwa uwezo. Kwa nini? Kwa sababu walimpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume ile 2 tunaanza kuona gisi alianza kutoa mambo yote. Toa masengenyo, acha kutetana, acha, achia Roho Mtakatifu nafasi aweze kukusaidia, aweze kuongoza maisha yako. Unapomwachia Roho Mtakatifu nafasi, yeye anakuwa ni kiongozi. Unaposema Kristo kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anaenda kukuonesha huyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Hakuna jambo lingine ambalo tunataka kusema. Acha kudanganyana. Hakuna injili sawa, kupokea sawa, lakini ufanye kazi. Biblia ina kila kanuni. Hautaenda kupokea gari ambayo hukuifanyia kazi. Nani ameogota gari hapa Marekani? Wakati tupo Afrika tulikuwa tunaambiwa kwamba gari yanaogotwa. Nani ameshawahi kuokota hata moja? Wakati tupo Afrika walikuwa wanasema pesa zinapatikana kiurahisi. Biblia imeshasema asiyefanya kazi na asile. Biblia ina kanuni. Mungu anajua kanuni. Lazima tutembelee kwenye kanuni za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unachomoa wapi? Unachomoa nini? Watu tumekuwa busy kudanganywa. Ukiangalia injili ya leo inakuwa ni ya mafanikio tu. Injili ya mafanikio. Je, mitume walihubiri injili ya mafanikio? Ni kweli mafanikio yalikuwepo? Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile 4:32, na jamii ya watu wote walikuwa roho moja, moyo mmoja, walifanya vitu vyao kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuoneshe ushirika sisi kwa sisi. Sio Mkristo mmoja hapa anamsengenya mwenzake, Mkristo mwenzake asikilizane na mwingine. Tunalitukanisha jina la Kristo.
Lazima turudie injili ya kweli inasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuinue jina la Kristo. Lazima tuiseme injili ya kweli, kufa na kufufuka na kupaa kwa Kristo. Na yu hai, si hatumwabudu wala hatumki mtu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumpee nafasi Roho Mtakatifu. Lazima tumpee nafasi Roho Mtakatifu, maana huyo ndiye kiongozi. Unaposoma kitabu cha Yohana inasema nafasi, majukumu ya Roho Mtakatifu. Atawafundisha, atawapeleka katika kweli, atawaonesha yaliyo, atamfunua Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapompa nafasi Roho Mtakatifu atatupa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kusimama kuishi ndani ya Injili. Jambo la kwanza nimeshalisema, namaliza hivi, na niangalie. Lazima tuseme kweli ya Injili, kufa na kufufuka kwake. Lazima tumuinue Kristo. Lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Lazima tuwe na matumaini. Tumeshafanya hivyo, lazima tuwe na matumaini. Tuone watu wa kale walikuwa na matumaini ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikasoma hivi. Waibrania ile 11:16. Soma hapo. Alafu mwingine andae Daniel 7:18, tutaruka 17. Hii Daniel ndio imesema vizuri. Lakini tusome kwanza hiyo Waibrania 11:16. Danieli 7:18, tutaruka mstari ule wa 27.
Waraka kwa Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 16. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Amewatengenezea nini?
Mji.
Amewatengenezea mji. Soma hiyo
Danieli 7 ngapi?
7:18, 27, tumalizie hapo.
18.
Lazima tuwe na matumaini.
Danieli 7. Lakini watakatifu wake aliye juu
Lakini watakatifu walio
wataupokea ufalme
wataupokea ufalme
na kuimiliki huo ufalme wa milele.
na kuumiliki. Luka 27,
27 inasema, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu.
Biblia inasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Ufalme wake ni wa milele na wote wenye mamlaka watamtumikia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Imani hii ambayo tumeipokea, hiki ambacho tunaenda kukitetea kina misingi yake na kina taraja lake. Lazima Mkristo uishi ukiwa na taraja. Watu wa Agano la Kale walijua taraja. Kama wako nakumbuka kwamba sasa je, utatupa ufalme? Ukisoma ile Matendo ya Mitume, kisha wao kumaliza wanamuuliza, je, wakati huo ndio utawarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira aliyoweka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa ukisoma Waebrania ile 2:5 inazungumza kwa ajili ya taraja. Tutaanza kurisi hapa miaka 1000 tukiwa na Kristo, na miaka hiyo 1000 tutarisi tukiwa pamoja naye, watawala wale walioshinda. Lazima turisi pamoja na Kristo. Kama utabahatika na natamani uwepo, Bwana Yesu asifiwe sana, uweze kurisi huo ufalme. Tutawale hapa, lakini kuna mji ule ambao unasema mji ule Yerusalemu mpya. Maana Biblia inasema kwamba hii dunia itakunjwa kama karatasi, ikishakunjwa kutakuja mji mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na huo mji utakuwa mtawala wake. Haleluya! Lazima tuwe na matumaini. Injili tunayoihubiri, huyu Yesu tuliyempokea hakuacha kitu, ameweka mambo yote wazi. Kuna matumaini ya kuurithi ufalme kwa watakatifu na kuna matumaini yayo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwako na mimi kuwa na mtazamo.
Ni kwako mimi na wewe kuwa na mtazamo wa hiki tunachokifanya. Unachokiamini si kana kwamba kitaenda bure. Kazi yako haitaenda bure, utalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ashindaye atamvika nini? Simalizie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utavikwa taji. Kama ni mwinjilisti, simama kuitetea injili ya kweli. Kama ni mwimbaji, matendo yako yaanze kuonesha kile unachokiimba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni Mkristo, lazima Ukristo usiwe tu tumekuja hapa, nimevaa suti, nikitoka nje, ine na Kristo tatu. Lazima mwenendo wako uoneshe wewe ni Mkristo. Matendo yanaanza kutangaza injili kabla ya wewe kusema neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako yatawatambulisha, tutawajua kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wewe siku ya leo, lazima tujue misingi ya kusimama ili kwenda kuihubiri injili. Lazima miujiza isikufanye hivyo. Wakristo wengi wametekwa leo kwa sababu ya miujiza. Umeacha imani, lakini unapokwenda sijui mchawi kiboko wa chawi, sijui mafuta ya upako, sijui nini, vitu vingi vingi vya ajabu. Unapolijua neno, miujiza ipo ndani ya neno la Mungu. Na Mungu atubariki. Amen.